Wanawake vinara kesi za ndoa na talaka watajwa kuwa mstari wa mbele kuripoti mashauri ya ndoa na mashauri ya kifamilia. Wanaume wao zaidi kwenye ardhi, jinai na madai. Habari ipo ukurasa wake wa 3.
Tumetenganishiwa majukumu yetu hapo juu ya malalamiko tunayo Yanakwenda.
Peleka huko. Ndugu zetu wanawake bwana, wao ni kwenye masuala mazima ya kesi za ndoa na kudai talaka.
Ndio. Ya kudai taraka.
Na hili liko wazi.
Huku
Tulisikia siku moja hapa kwa ndugu yetu wa Kivavi.
yule mzee wetu Payovela
Alieleza hapa na alisema kabisa wengi ni
wanawake,
Wanawake.
wengi ni wanawake. Japo kwenye eneo hili na watu mimi naomba wasije wakaninukuu vibaya.
Ndio
Kwa sababu huu tu ni mtizamo na wala sina nia mbaya.
Ndio.
kabisa kabisa,
Na hii ipo sasa hivi.
ndio
Sasa hivi kwa mujibu wa baadhi ya mambo ambayo nimekuwa nikicheki kwamba kumekuwa kuna wimbi kubwa la wanawake ambao wanaenda kuomba talaka.
Talaka hii
Kunazo sababu nyingi. Kuna wengine wanapitia magumu kidogo kwenye ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo anaona mambo haya kusema kweli hayavumiliki. Kwa hiyo afadhali tu niendelee na mambo mengine. Na ni kweli ndoa ina mambo mengi, inahitaji uwe na uvumilivu. Lakini wengine hawana sababu za msingi, ila wanapenda kuwa masingle mother.
Aha.
Sawa bana, eh?
Ndio.
Yes, labda pengine yeye ana rafiki yake, anaona yeye labda huyo rafiki yake ni single mother.
Ndio.
Ndio
Ndio.
Sasa unajua ukishakuwa upo single mother, baadhi yao wanakuwa upo huru.
kabisa.
Anaweza akaenda wapi, akaenda huku, akaenda huku, akaenda huku. Sasa naye anaona mimi kwenye ndoa huko mara sijui niamke nifanye nini, mara sijui nifanye hivi, mara anaona hii ni changamoto hii.
Nipigiwe simu niulizwe niko wapi.
Kwa hiyo naye anaona ikitokea tu jambo ambalo pengine linazungumzika, mnaweza tu mkamaliza katika kwenye familia, anaona hiyo sio nzuri. Kwa hiyo anakwenda kuomba talaka ili awe tu single mother.
Sio sawa. Yeah.
Kwa kuwa anaamini atakuwa huru zaidi na mambo mengine namna. Japo sio wote, ila baadhi yao.
Okay.
Ila wengine wanazo sababu za msingi.
Za msingi kabisa.
Yes, umeona labda mambo hayaendi. Unajua muda mwingine anasema ndoa sio ya kulazimisha, eh?
Ndoa ni kama koti tu. Ukiona joto limezidi unatoa.
Yeah, okay. Yeah.
Unavua.
Yes, unaona mambo hayaendi, una amani, pengine inatishia usalama wa maisha yako, kwa nini uendelee kuvumilia?
Si unaona mambo hayo.
Yeah.
Lakini sisi tumetajwa bwana kwenye hapa kwenye masuala ya ardhi sana, jinai pamoja na madai.
Migogoro ya ardhi. Na madai.
Na ndio ukweli. Hata ukienda kwenye mahakama za Njombe hapa, miongoni mwa kesi nyingi ambazo utakutana nazo kwenye ardhi ni wanaume walio wengi.
Wazee wanaenda kudai haki zao za kiardhi.
Yeah, wengine ni masuala ya urithi, labda baba aliacha kipande fulani cha ardhi,
Ya urithi ndio.
Ndio.
lakini watoto wenyewe wao wamezurumiana, kwa hiyo mambo ni mengi.
Kesi zetu nyingi ni za utafutaji yani.